WanawakeLive.
Mimi kwa jina naitwa Ana Mwati, nimetokea katika shirika la kutetea haki za wanawake. Hawa nimekuja hapa kufuatilia mkasa wa Maria Mwagama baada ya kufanyiwa ukatili na mkwe wake pamoja na mtoto wake aliyefanyiwa ukatili wa kipigo. Kwa hiyo nimekuja kufuatilia, na baada ya wao kufika ofisini kwetu, tunataka tujue na maelekezo tulikuwa tumewapa walienda wamefikia mpaka wapi mpaka sasa. Mama Maria Mwagama,
Mm.
nadhani tangu ulivyokuja ofisini kwetu tulikupa maelekezo jinsi ya kwenda
Mm. Mm. Mm.
kuunganisha na mkuu wa kituo wa Stakishari.
Mm.
Labda utupe kidogo kitukio dogo, yani kwa ufupi, jinsi uliofanyia ukatili na mkwe wako, halafu tutaendelea.
Mm. Mm. Ah. Ile siku ya Jumamosi tarehe 8 ilikuwa kama majira ya saa 2. Mimi nipo zangu chumbani na hawa wajukuu zangu nimekaa kitandani. Punde nikasikia yule bwana kwanza alikuja akawa anaongea na huyu mke wake hapa. Wameongeongea wakawa nabishana, baadaye akaondoka. Alipoondoka baadaye akarudi tena. Aliporudi tena akaja kugonga mlango. Mimi nikauliza we nani? Akaniambia mimi Twalibu. Mimi nikatoka. Yeye akawa amesimama hapa katikati ya mlango, mimi nikasogea mpaka hapa. Nikamwambia we hapo unakuja kufuata nini wakati kesi yenu na huyu mwanangu ziko BAKWATA kudaiana talaka au unanitafuta roho yangu? Akasema yeye ndio nilikuwa nakutaka wewe, utanipa mke wangu unipi? Yaani kabla sijajibu swali la pili nikawa nasikia sasa damu zinaanza kutiririka kichwani. Nikaweka mkono hivi, nilipoweka mkono hivi nikasikia kitu kimeingia mkononi. Kabla sijamaliza ikabidi nipepesuke mpaka hapo kwenye hilo sinki. Nilipokuja hapa sasa akachomoa kile kisu, sasa nataka nichome tumboni. Mimi nikafanya hivi ndo kikaingia kwenye paja. Nilipotoka hapa nikatambaa mpaka ndani, nikaanza kushikilia mlango, nikawa naita mwizi, jamani mwizi, njoo mnisaidie. Kwa kweli siku ile hapo kuna kuaga na watu, kulikuwa hamna watu kabisa. Huyu ndo sasa akatoka, alikuwa ametoka anataka kuoga, ameenda kubadilisha nguo, ndo akatoka akakimbia huko nyuma kwenda kuita majirani. Jamani mje mnisaidie, mamangu anakufa. Ndo baada ya hapo majirani wengi wa hapa mtaani wakaja. Yaani wamenikuta mimi nimeshaumizwa na mwagwa damu tu, nimelala pale chini.
Baada ya hapo
Baada ya hapo tukaenda kituo chetu cha hospitali pale Majani ya Chai, tukakuta wamefunga. Wakasema hapo wamefunga hamna watu. Tukarudi Stakishari, nikapewa lile karatasi, wakaniambia niende pale faya pale. Nilipokuja pale faya wakasema sisi hapa watu wengi hatupo, kwa hiyo nendeni tu sehemu nyingine. Kwa hiyo tukatoka pale tukaenda Amana. Amana tumerudi pale kama saa 9:30 usiku. Tukaandika maelezo, nikatibiwa, nikashonwa hapa na hapa, akanishona na huko akanishona. Siku ya pili tukarudi polisi.
WanawakeLive.
tunaendelea na mkasa wa Selina aliyefanyiwa ukatili wa kuvunjwa taya na mume wake. Kwa hiyo tuko hapa tunataka tujue kilichojiri na kilichoendelea. Selina, naomba utuelezee kidogo
Mm. Mm.
jinsi ukatili mume wako alichokufanyia na baada ya kuja ofisini kwetu.
Mm. Asante. Yaani ni mume wangu, yaani tabia yake ya kupiga. Ni mtu wa kupiga, ni mtu mkorofi, ndo kama hivyo tena akinipiga, mimi namsamehe, na akinipiga saa nyingine tunamalizana huko ndani anaisha, lakini anakupiga hapa anakuumiza, hakupi huduma yoyote, sikupeleka hospitali a a. Yaani hiyo hospitali ndio utajua mwenyewe. Nikawa tunaendelea tu kuvumilia hivyo hivyo, ni mtu wa wanawake yeye, na hivyo kipigo, matusi, dharau hivyo hivyo. Nikawa tunaendelea tu kuvumilia hivyo hivyo. Ila mwezi wa pili ndo akanipiga mpaka nikafikia hatua hii nilivyofika. Akanivunja taya na akanifungia mlango. Fungua akaondoka nao na simu akaninyang'anya.
Yaani huo ni ukatili wa hali ya juu sana, na yeye mwenyewe amesema alikuwa akimfumbia macho mume wake. Kwa hiyo madhara yake amepewa ukilema. Hii ni huruma ambayo wa kufumbia ukatili, wanawake wanaofanyia ukatili wanaendekeza huruma ambazo zisizokuwa za msingi, mwisho wa siku mtu anakufa. Kwa hiyo baada ya hapo Selina, kwa hiyo mara kwenda kuripoti kituo cha polisi, uliona nini? Kuna umuhimu gani?
Umuhimu wa
Wa kwako wewe, baada ya kuna sasa ngoja niende polisi, kuna umuhimu gani uliouona uende polisi?
Baada ya tukio la mamangu au baada ya tukio langu?
Tikola
Baada ya kwangu mimi tukio langu si ndio nikamsema nikamsamehe, nikajua atajirekebisha. Maana akafanya tukio hili naona kubwa mpaka polisi. Tumesema polisi atajirekebisha, ataacha tabia yake. Kumbe ina maana yeye inaonekana hawezi kubadilika.
Aha.
Ndio maana nikaamua kurudi kwa makubaliano na polisi pale, tuliandika makaratasi ya makubaliano kwamba atarudia na kunipiga, endapo atarudia tena sheria ifuate sheria yake. Ndio alivyoandika hivyo, yeye mwenyewe aliandika ji comment.
Kama hata kufanyia ukatili na mkafanywa suluhu, kwa sababu polisi hawaachanishi.
Ehe. Ya acha ni tukafanyia suluhu tukarudi nyumbani.
Sasa kutokana na hayo mambo yote, kwa sababu umefanyia ukatili kwa muda mrefu na huruma zako zimemfanya mama yako ateseke kwa sasa hivi, na mama alikuambia jambo hukumsikiliza.
Ndio.
Sasa wewe unawahasa nini wanawake wenzako ambao wanafanyiwa ukatili kwa muda mrefu, wanakaa kimya, mwisho wa siku wanapata madhara makubwa kama uliowapata wewe?
Mimi nawashauri wanawake wenzangu wasifanye, yani wasifuate tabia kama nilivyofuata mimi. Ambayo ni kumfuga mtu unajua kama atajirekebisha, au unasema huyu ni mzazi mwenzangu, nikimhukumu sijui watoto wataishi vipi.
Au mali.
Au mali sijui nini sijui yani, au binadamu wa jamii sitanichukuliaje. Wasirudie tena kitendo kama hichi. Maana inawezekana kuna wale wanaume ambao kweli wakitubu kosa wanabadilika, ila kuna wale ambao hawawezi kubadilika. Hawabadiliki kabisa yani. Naomba yani hata kama hizi lawama nakubali kuzibeba hizi lawama, lakini nawasihi wanawake wenzangu wasirudie, wasifanye tena kitendo nilichofanya kama mimi.
Wanawake Live.
Bado tunaendelea na huu mkasa ambao wa mama binti na mama yake wamefanyia ukatili na mkweo. Kwa hiyo tunaendelea na huu mkasa. Mama, toka siku hiyo baada ya kuja ofisini kwetu ilichukua muda gani hadi kumkamata mtuhumiwa?
Nadhani toka ile Jumamosi tukio lilipotokea mwezi huu, wiki iliyoisha tarehe 8.
Mwezi wa ngapi?
Ile Jumamosi na kwa Joyce Clear sijui tumeenda ile Jumaa tarehe 10 sijui ile ilikuwa tumeenda tarehe 10. Kwa hiyo tulipoenda ile tarehe 10 tuliporudi ndo watu sasa kule sasa polisi wanatupigia wakasema na sisi tuko mtaani na sisi huko na mimi huko nilipoandaa watu wangu wakasema wako mtaani.
Kwa mkawa mnamtafuta, jeshi la polisi linamtafuta na nyinyi huku mnaendelea.
Na sisi huko tunamtafuta. Wakasema tufanye ushirikiano kwa sababu sisi peke yetu hatuwezi kujua chimbo zake.
Mmemkamata mazingira gani?
Yaani yule amekuja kwa sababu si alishazoea anampiga huyu kesi inaongeleka anakuja kuomba msamaha anaisha.
Akajenga mazoea hayo.
Kwa hiyo akajenga mazoea hayo. Leo asubuhi mimi nimelala, huyu mamangu yuko hapa, huyu mamangu yuko nyumba hii hapa yenye fence. Yule kijana kwa sababu kuna siku alikuja kuomba hapa msamaha, akamuita huyo mama kuja kumuombea msamaha. Tukaongea na yule mama alikuwa amemkemea sana matendo yake anayofanya, akamwambia matendo unayoyafanya kwa kweli Mungu hayapendi. Kwa hiyo leo akapitia kwa yule mama akasema, bibi, mimi naomba niende kwa mama Fidea nikaombe msamaha nipeleke. Akaniambia a, ngoja kwanza nimuite yule mama Fidea. Mama akija kuniita, mama akasemaje, wewe sasa kabla hujaingia mwatafute kwanza hao watu kama wapo karibu, utakavyoingia na wao waingie kusudi wamvamie hapo hapo anaweza akakimbia.
Kwa hiyo ndo mpango wa
Kwa hiyo mimi nikawakusanya wale vijana nikaenda nao, nikafungua mlango nikakuta yuko hapo kasimama na huyo bibi. Walivyoingia tu pale ndo wale vijana wakamvamia. Yeye anasema, "Oh mama, mimi nimekuja kuomba msamaha." Nikamwambia, "Ah, msamaha wewe na mimi polisi, sitaki kabisa kuongea na wewe."
kwa hiyo ndo mkawa mmeunda njama hiyo mkafanikisha kumkamata.
Tukafanikisha, tukamkamata ndo tukaenda naye huko stakishaji.
Baada ya kumkamata mtuhumiwa na kumpeleka kituo cha polisi, mategemeo yenu, matarajio yenu kwa jeshi la polisi ni nini? Au ombi lenu nyinyi ni nini?
Yaani mimi ombi langu sitaki mzamana. Twende tu moja kwa moja mahakamani.
Dhamana ni haki ya mtu. Yaani wewe ombi lako ni nini?
Yaani mimi haki yangu nataka sheria ifate mkondo wake. Kwa sababu haki itendeke.
Yaani haki itendeke.
Yaani sitaki yule atolewe kwa zamana, kwa sababu akitolewa kwa zamana atakuwa huko uraiani, anaweza akaja kutuzuru zaidi.
Kwa hiyo juu ya usalama wako wewe.
Kwa ajili ya usalama wangu. Yaani mimi ninachotaka yule, yani zamana isiwepo. Naomba kabisa au jeshi la polisi zamana isiwepo. Yaani yule twende tu mahakamani tukamalizane huko huko basi.
Nadhani nimemsikia mama yake Selina akiongea juu ya kiomba serikali na jeshi la polisi. Kumekuwa na tabia Ya wanaume wanafanya ukatili mkubwa kwa wake zao, kwa watu. Nadhani mama imesikia siku mbili tatu umemkuta amepewa dhamana. Tunajua dhamana ni haki ya mtu, lakini tulikuwa tunaomba kuangalia na ukubwa wa tukio analolifanya. Mtu aliyeshika kisu na kuja kudhamiria kuua ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo jeshi la polisi, ombi kwa wanawake wanaofanyia ukatili mkubwa, kwa hiyo dhamana ilikuwa kidogo izuiwe. Yani asiingie na akatoka. Tunajua dhamana kweli ni haki ya mtu, lakini tunaangalia na ukubwa wa tukio, amefanya nini, kwa sababu kamvunja mke wake taya, kaenda kamchoma mama yake visu, asingejiponya huyu mama angekuwa ni marehemu. Sasa tunaenda kwa mke wa Jumanne ambaye yeye ndo alivunjwa taya, na yeye ombi lake ni nini? Eti Selina, ombi lako ni nini kwa jeshi la polisi pia kwa serikali?
Mimi nilikuwa naomba serikalini nisaidie kunisimamia ili niweze kupata talaka yangu hata mahakamani, talaka yangu itoke ili niwe huru. Kwa polisi mimi mwenyewe naomba kama alivyosema mama yangu, yani kama swala la dhamana, sijui mtu anaweza kumtolea dhamana, dhamana isitolewe kwa ajili ya usalama wetu. Maana hatuwezi kujua akitolewa dhamana labda amepanga nini tena kuja kutufanyia sisi.
Kwa sababu ni mkasa ambao watu wamepona kuuawa. Maanake kama mhalifu amekuja na kisu kaanza kumchoma visu mama mkwe, ni mtu ambaye kwanza anatakiwa achukuliwe hatua kali za kisheria. Na kitu kingine, mama, unavyoona mtoto wako au malalamiko, wazazi wengi wameshakuwa wakikumbatia matukio maovu, wanaona ukatili ni jambo la kawaida, wanasema hili ni swala la kifamilia. Swala la kifamilia kwenye ukatili hakuna swala la kifamilia. Au ni swala la ndoa, swala la ndoa hakuna swala la ndoa. Hayo masuala ya kifamilia na ndoa hayo hayo yanapeleka kwenye ukatili. Mtu anachomwa visu anakufa, mtu anakatwa mapanga, mtu anafanywa kila ukatili. Kwa hiyo naomba mtoe wito, unapoona tukio linalo unafanyia ukatili, nenda katoe taarifa polisi ili hatua kali zichukuliwe. Na pia usiwe na huruma. Mwanamke unaweza unaangalia nyumba, unaangalia watoto, unaangalia magari, kila kitu. Kumbe mwisho wa siku hivyo vitu vinakupumbaza, unakuja kuondoa uhai wako. Utaacha kila kitu, utaacha watoto, utaacha mali, wewe utaenda kaburini. Mwisho wa siku watoto wanakuwa mayatima, wanateseka kwa sababu ungejiokoa ukaachana na hayo, ukakimbilia mahakamani, ukakimbilia polisi. Polisi ni mkono wa Mungu na ni salama ya raia na mali zake. Mahakama zimewekwa kwa ajili ya kutetea haki na watu kupata mgawanyo wa kukaa na watu ili hiyo yote ni kuepuka ukatili. Kwa hiyo mama, unavyoona ukatili, kimbia haraka vituo vya polisi, jambo liende mahakamani kwa ajili ya nafsi yako. Usikumbatie uhalifu. Selina alikumbatia uhalifu, alikumbatia ukatili. Umempelekea zawadi, yani kusamehe vitendo vya ukatili. Amefanyia ukatili, kanyamaza, akaja akavunjwa taya, kasamehe. Sasa mwisho wa siku akaona baada ya mama yake kuchomwa visu, akaona hili jambo sasa atakuja kutuua. Sasa msifikie huko hadi watu wavunjwe taya, wachomwe visu. Wanachotakiwa ni kuchukua hatua haraka ili upone nafsi yako, uokoe na watoto wako, uondokane na janga la machokora baadaye na watoto waharibifu wa baadaye.
Wanawake Live.